Naitwa Yahya Mohamed, ni mwakilishi kutoka Azam Media Group, na hapa tupo katika nyumba ya kuhifadhi miili katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Zoezi ambalo linafanyika sasa kama unavyoona ni taratibu za kuandaa miili ya wapendwa wetu, na tayari tumekwisha andaa miili miwili, bado tunasubiri mwili mmoja wa Ndibalema ambao unakamilishwa katika kusafishwa na kwenda kuhifadhiwa katika jeneza, na baada ya hapo tutaungana na wenzetu ambao wanaosha pale msikitini mwili wa Salim pamoja na Said, na baada ya hapo tutoka katika msafara pamoja, na tutaondoka kupitia barabara hii ya Jangwani, tukipita moja kwa moja njia ya kupitia Kigogo na hatimaye Tabata, ambapo hapo patakuwepo na shughuli maalum ya kuikabidhi miili ya wapendwa wetu kwa ndugu zao. Na baada ya hapo taratibu nyingine za mazishi zitaendelea katika familia moja moja, ambapo tunakuombeni Watanzania kwa ujumla wenu, wanahabari pamoja na Watanzania kote ambako miili itakwenda kwa ajili ya kuzikwa, tujitokeze kwa wingi ili kuweza kuwapa pole, kuwapa moyo wa faraja wafiwa, lakini ikiwa ni katika kuonyesha heshima na kuaga wapendwa wetu ambao wamefariki wakiwa katika kazini kutimiza majukumu yao ya kitaifa.